Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi, hiyo mambo ya devolution hiyo, hii ni constitution inalingana na mtu ulichagua, unalingana na mahali uliweka kura yako, inalingana na gavana yako, inalingana na MC yako, inalingana na MP. Sana sana inalingana na gavana. For example, hii kitu iko sawa sana. Ukiflashback mambo ya Moi, matime ya Moi hapo 19 something, Moi ulikuwa lazima uende kwa State House, lazima uende ubeg Mr. Moi, lazima ufanyie nini ndiye Moi akuje kwa area yako akujengea kama shule, akujengea, akutengenezea barabara. Na yeye ndiye alikuwa anaona yeye ndiye kila kitu. Na mtu Raila Amolo Odinga aliona ukiangalia masaa ya Moi na masaa ya Kibaki na hii ya Uhuru Kenyatta na saa hii constitution ya saa hii tunashukuru sana. Sisi kama Wajaka always tunakuwa kwa opposition, na kazi ya opposition ni kusema kweli. Juu tukikataa tukiingia kwa government saa hii, Raila peke yake aingie pale tu na tuseme Rigathi Gachagua kuja kwa opposition, hata manage juu kwanza anapenda hongo. Kalonzo kumwambia kwako kako opposition, Kalonzo hata manage kwanza. Second atataka ninataka support ya Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. Without Raila Amolo Odinga, hiyo development unaona karibu na boma yako huko nyumbani huwezi ona. Saa hii watu wanasemanga Kakamega ni sawa. Kakamega ni sawa juu walichagua mtu ya maana. Homa Bay saa hii ule mama amefanya kazi poa juu walichagua mtu ya maana. Lakini Nairobi ulichagua Slay. Huyu mtu wenu hii kazi yake ni kuslay, kuchana nywele na kupiga dai. Hakuna kitu atafanyia watu. Hakuna, ni kupika maragwe pale, kuletea watu hapa na mchele. Hiyo ndiyo kazi huyu anafanya. Anaitwa Sakaja. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ameshaongea kitu ya maana. Ndiyo sababu nasema beta, watu walikuwa nasema ati Sonko hajasoma lakini alikuwa anafanya kazi. Sababu gani? Mimi na support Sonko. Angalia Masara Stars walikwama, wana pesa ya kwenda kucheza huko huko Botswana. Nani alilipa? Sonko na government uko nayo. Sakaja wesi. Saa hii maplayers walikuja walipwe, wajalipwa.
One minute.
Second, angalia vitu Sonko alifanya masaa alikuwa governor. Watu walikuwa wanakunywa maji hapa yake Sonko Rescue Team, na walikuwa nasema ati mara masomo. Mimi tunasema si lazima mtu ajue kusoma, so long as umeshajua kuandika na kuongea upewe vote bwana. Si lazima useme ati Kiingereza huko juu unapiga na kuna development unapewa Kenya. Saa hii Ruto anapiga Kiingereza juu mingi sana na kuna kazi. Anafanya nini? Ni kuenda Botswana, kuenda wapi, kuenda Europe, kurudi Afrika na kudanganya Wakenya. Huyu jamani kupiga kelele na kisungu mingi. Na hii government ulichagua ni ya community mbili. Kikuyu ndiye anasikia poa na Wakale. Na kwanza hao wanateseka kuliko sisi. Gachagua, mimi nakushukuru sana. Hata sometimes tukisema tu kidogo. We kazi yako ni kuangalia tena. Hebu kidogo.
Dakika moja.
Nasema hivi. Gachagua, sababu gani nashukuru Gachagua? Nakumbuka Gachagua kama ako hapa hapa tu. Gachagua alisema hivi. Tena akarudi akasema huku Kiambu, wakifaulu watajenga mahali ingine au wataenda wanakula nini? Nyama. Juzi walikula nyama au wakukula nyama na mchele? Walikula. Sasa amesema sana watu wa Kikuyu. Walikuwa wanataka nyama na Gachagua ameleta nyama. Mbona wakukataa? Ati wanataka barabara. Barabara wataki, walikuwa wanataka nyama. Na Gachagua akaleta nyama tena akaleta mchele. Wakakula usiku na Ruto. Kidogo. Sasa Ruto ndiye amebaki huko.
Gachagua alikuwa anasema juzi, hata serikali hati amewekea Raila block, hautaingia. Raila Amolo Odinga, si lazima sisi kama Wajaluo tuingie kwa serikali, si lazima. Kama hii serikali itafanya Raila kuwa president, damu itoke, hati mambo ya handshake hatutaki. Kalonzo, ukienda hapo lazima ucheze kama mwanaume. Ukicheza mbaya na 2027 sometime tutakusupport, utajua tutakunyoa kweli kweli. Lakini ukicheza kadi yako poa, tutasimama na wewe. Na nataka kumwambia Wakamba hivi, saa hii time imefika. Shukuru sana, tumeshukuru mtu kama hii songa songa, hata kama huyu anasema hata support, mi pia niko na ID kama yeye. Na lazima kuwe mwanaume. Kitu ulisema ulifanya juzi wa Wakamba, tumeshukuru sana. Na hata bado tunashukuru kazi yenu. Chukueni kura, ikifika 2027 tutajua nani tutaweka hapo mbele. Si mara unaangalia tu sisi. Lazima sisi pia tuangalie wengine. Asanteni sana, lakini bwana.
Ndio mbaya. Number one. Number one na tunaanza na.